صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na darasa ya shekhe ambaye yeye mwenyewe leo hayuko, yuko Tanzania, lakini kwa himma yake na kutusisitiza kuhakikisha darasa endelee, akahakikisha kwamba tutakuwa tuko tumshikilie, si mahali pake sisi, lakini iwe endelee insha Allah, tupate sisi manufaa na wenzetu insha Allah, japokuwa ni kidogo insha Allah taala. Tuko na wanazuoni, Sheikh Ali yuko pale, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe mema, ni watu wema wafaa. Ningependa yeye awe hapa mbele, ni mahali pake insha Allah. Naam, ni darasa ya Qur'anul Karim, neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani kwamba ni mwongozo, tukifuata maamrisho ya Qur'ani na makatazo, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Darasa tuko hapo hapo kwenye Qur'ani, aya mbili tatu insha Allah ambayo tutaziangalia, tutapata mazingatio gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajaribu kutuamrisha mambo gani, kutukataza mambo gani. Kabla ya durus zile zilikuwa hapa nyingi, alhamdulillah, neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta mashekhe mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye wenye kusikia mengi na kutumia yale. Manake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na masahaba akawaambia, khutaba, wenye kutoa khutba wakati huu ni kidogo sana, lakini wenye kutumia ni wengi. Yale maneno kidogo wakipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kuyafanyia kazi yale maneno ni wengi, lakini zitakuja zama itakuwa ni opposite, khutaba wawe wengi, wenye kutumia yale maneno wawe ni kidogo. Insha Allah, ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aya tuliosomewa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Hashr alisema, kamathali shay ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur.
Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Nani anayosema inni akhafu Allaha rabbal alamin? Ni shetani. Baada ya kukuharibu, kukumaliza, kukupata anapotaka yeye, atakukimbia, huwa hataki tena kujua. Inshallah darasa yenyewe ama mazingatio ni adawatul shaitani lilinsan, uadui wa shaitani kwa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratu An-Nur aya 21 kututahadharisha khatari ya shaitani, alisema ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alisema unaposikia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, basi fungua masikio yako vizuri, ama ya kuamrisha jambo ama ya kukataza jambo. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala ama yosema ya ayyuhalladhina amanu ni waumini peke yake, hawa makafiri hawamo hapo. Ama yosema ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, waumini hawako hapo. Akitaka kuzungumza na wote ya ayuhan nas, enyi watu. Sasa kwenye aya akisema ya ayyuhalladhina amanu, basi ufungue mashikio yako vizuri, ama ya kuamrisha jambo ama ya kukataza jambo. Kwenye aya kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala yatutahadharisha na shaitani. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate footsteps ama nyayo ama kaidi za shaitani, mipangilio ya shaitani kutaka kuharibu maisha yenu. Waman yattabi', umekatazwa usifuate, mwenye kufuata, waman yattabi' khutuwati shaitan, na mwenye kufuata, ikiwa hukusikiza ya Mwenyezi Mungu ukawa mwenye kufuata ya shaitani, basi Allah yatuambia fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, machafu, zinaa na kila munkarat, shaitani ni kazi yake. Tulieleza malengo makubwa ya shetani ni mawili, ana hadafu mbili, hadafan ba'idan wa hadafan qariban. Ana lengo mbali ya kutarget mahali ya kutaka na lengo la karibu. La mbali, amma alhadafu albaid fahuwa idkhalu alibadi ila an-nar. Yeye alipromisiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yaenda motoni, basi yeye lengo lake ni kwamba na mimi siendi peke yangu, nitafanya bidii, nitafanya yote ya kufanya, lazima nichukue na watu niende nao, na atafaulu. Atafaulu. Kuna wengine watakuwa wenye kumfuata na watakuwa waliyadhu billah wenye kwenda motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Ama lengo lake shetani la pili, alhadafu alqarib, fahuwa iqa'u alibadi fi shirki walkufr, akufanyishe wewe ufanye mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine bila kujua, pale kufanya riya. Arriya shirkul asghar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, hakwambii moja kwa moja ukufuru, khutuwat, akuanzia polepole. Ulama wanasema akufanya mara nyingine akuamrisha mema 100 ukupata baya moja kwako, aendelea polepole. Na ajabu, hakuna anaohimma kama shetani, hakuna ana subra kama shetani. Wewe ukienda Arafa siku kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako yote yakufutie, miaka 50, 60, 70, umejenga ghorofa ya 60 umefika, imebomolewa yote, utakuwa na nia kuanza tena, shetani huanza tena. Ikafika ya 10 ukatubia, yuanza tena, hakuachi mpaka roho itoke mwilini, ajue huyu ameniwacha.
Lakini uadui wake alianza kutoka baba yetu Adam na mpaka dunia ishe, ataendelea hivyo kukusanya wana wa Adam kwenda nao motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutahadharisha sana khutuwat hizi nyayo, steps, plani za shetani, kutahadhari. Na huwa ana subra, hakupeleki moja kwa moja, hana haraka. Angalia kisa cha ajabu ambacho hizi aya tulosomewa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kamathali shaitani, kama mfano wa shaitani, idh qala lilinsani kfur, alipomwambia kutaka kumharibu mwanadamu, kumfanyisha mambo ya kukufuru. Alipomtii shaitani, mwisho akamwambia inni bari'un minka. Alipopata anachotaka akamwambia inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kisa cha ajabu kinachoelezwa na mufassirin kuhusu hii aya. Kuna abid ambayo alimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambiwa miaka 70 kwa jina la Barsisa. Waambiwa wakati wake akipigiwa mfano kwa uchamungu wara, kwamba zuhudi, yani alikuwa hana hamu na dunia, amejijengea nyumba yake kando mahali kukaa mbali na watu, kumwabudu Mwenyezi Mungu tu. Mchana alikuwa yashughulika na kusoma na saumu, usiku kwenye qiyamu layl na dua na ibadat na adhkar. Lakini shetani hakuachi, hataki hayo, alifanya kila njia ya kutaka kumharibu huyu bwana, akashindwa. Jeshi la shetani likashindwa polepole kumwingilia hapa, kumwingilia pale, wakashindwa. Lakini si wenye kugive up. Shetani akawa mwenye subra na polepole, yenda na wewe step by step, khutuwat. Akawa Barsisa abid yuendelea na ibada yake. Kuna vijana watatu ambao baba yao yasemekana alikuwa ni Malik, baba amekufa, mama amekufa, akawawacha wanne, vijana watatu na mtoto wa kike mmoja. Kisa cha aya hii, baada ya kwamba walisikia kwenda jihadi lillahi taala, wakafikiria huyu binti yetu ama ndugu yetu wa kike tumwachie nani? Mama amekufa, baba amekufa, ni sisi watatu, na kila mmoja ataka hii fadhili ya kwenda, tufanye vipi? Waliangalia wakaona hakuna wa kuaminika kama Barsisa. Wakaenda polepole, na haya mipangilio ya shetani. Mara nyingine hata awaamrishe hawa kwenda jihadi, mtapata thawabu, mtapata hivi, mfanye hivi na kila kitu. Yeye atake mambo mengine, hata si hawa, yamtafuta mwingine. Sasa huyo Barsisa wakaenda kwake kumwambia, hatuna wa kumwacha ndugu yetu, na hili ni jambo la kheri, hatutaki litupete hivi hivi, tutafanya vipi? Akakataa, akaambia, hamuoni kwamba mtanishughulisha mimi na ibada yangu? Mimi dunia nimeiwachana nayo, dunia sina hamu nayo, nimekaa mbali na watu. Akaambia, lakini jirani ni wewe, na jirani hana haki na jirani yake, hakuambii ufanye chochote, tukuachia pesa, nunulie chakula, mwekee mlangoni, weka tu kwenye mlango, wewe ondoka, hakuna mtu, sisi twaenda kwenye jambo la kheri, ni ibada hii pia. Kumrai na kumuomba na kumuomba, akawa ni mwenye kukubali. Sasa shetani alimpata, amekubali, hawa wakaenda zao.
Kwenda zao, shetani polepole akaanza kazi yake. Huyu yuaja, yualeta chakula, yuaweka mlangoni, akienda zake, yuaenda zake, akiendelea na ibada yake, sala, saumu, afanye ibada zake zote. Polepole akamwacha muda mrefu, hana haraka kabisa. Shetani ana subra. Akaenda polepole akamwambia, wewe huyu mwanamke umewachiwa wewe, maskini aweza kuwa amekufa ama hali yake hujui, si uanze na salamu tu, assalamu alaikum pia ni thawabu, si umsalimie tu aondoke. Mlango umefungwa, weka hapo chakula, toa salamu, nenda zako na utapata thawabu za salamu. Si Muislamu akitoa salamu anapata salamu nini? Mtu manake mumin huwa anapata thawabu. Akaona jambo la kheri hili, alimwamrisha mema, na huja sura sampuli sampuli shetani akawa kupeleka chakula pale, akimwekea, ambia wewe umjue tu kama kwamba yuko yeye, sio kwamba amekufa mara ama ni mgonjwa. Ukisikia wa alaikum salam, nenda zako. Akiweka chakula, salamu alaikum, wa alaikum salam, alhamdulillah, yuko sawa kila kitu. Huyo akienda zake, akiendelea na ibada yake. Usizi polepole. Baada ya muda mrefu akaja tena akamwambia, maskini aweza kuwa ni mgonjwa, hali yake ni mbaya, si umuulize tu hali yako ni vipi? Salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali yako? Akaona jambo mzuri, wewe ni mcha Mungu, wamuuliza tu mtu ambao umewachiwa wewe dhamana, watu hao wamekuacha wakuachia wewe. Akienda salamu alaikum, vipi hali yako? Alhamdulillah. Huyo akiendelea na ibada yake. Shetani hana haraka. Khutuwat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Pole pole yuenda na yeye pole pole na subra. Baadhi ya hapo akamwambia, maskini ni mwanamke, ni mtoto wa kike, yuko nyumbani peke yake, hakuna mtu, ni kama prison, ni jela. Simuulize tu ikiwa ana haja yoyote, pengine dukani, maskini kutoka hatoki, haendi popote. Muulize tu salamu alaikum, wa alaikum salam, hujambo, kuna haja yoyote, kuna kitu chochote unahitaji? Akawa mwenye kumwambia hivyo, naam, nahitaji kitu fulani. Maskini afanya mema, yaona kwamba mimi nikimtumikia napata thawabu za salamu, napata thawabu za kumjulia, nikienda kumnunulia kitu nitapata thawabu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, kwenye mambo ya kheri twasaidiana, mimi nasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na pia utapata thawabu. Shetani amchukua step ya pili, ya tatu sasa, kwenda kumnunulia vitu polepole, kwenda kurudi kila siku, vipi hali, salama, kuna chochote hitaji? Nahitaji maziwa, yamchukulia maziwa akamletea, yuendelea na ibada yake. Yuarudi siku nyingine kuleta chakula humwekea. Shetani baada ya muda mrefu akaja tena akamwambia, wewe ni mtu mwenye takwa, ni mcha Mungu, ni kila kitu, jambo la kheri wafanya. Wewe hapa kuja kuonekana na mwanamke hivi, kusimama nje kuzungumza zungumza na yeye, waona ni sawa, usije ukashukiwa mambo. Afadhali mwambie, utaingia ndani kidogo umsalimie min warai hijabi, yeye awe kule, wewe uingie ndani, hata usimuone wala mwambie tena wewe ni mtu mcha Mungu, kwamba hukubali kuonana na mwanamke. Akasema advice yako ni mzuri sana. Barsisa akaichukua, sema mimi nikionekana kila siku naja nyumba wenyewe hawapo, mwanamke peke yake, naja kuleta chakula, nasimama pale nazungumza zungumza na yeye, watu wataanza kweli kunishuku. Wacha afadhali niingie kidogo, lakini nimpe mipangilio.
Akawa mwenye kuingia ndani ya nyumba. Allahu akbar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanamke na mwanamume wakikutana watatu wao ni shetani, awe yoyote, watatu wao ni shetani. Polepole akawa yuendelea tu na yeye, salamu alaikum, wahitaji chochote? Naam, nahitaji kitu fulani. Vipi leo lakini hali yako, umeamkaje? Yaanza tu na maneno, mwanzo yaanza na salamu, polepole utakwenda step ya pili, ya tatu. Akamwambia maskini yuko pale muda mrefu, wamuona huyu mwanamke ni mnyama, hakuona wanadamu, hatoki nje, na wewe ni maskini. Mwambie songeza tu akuone tu kwamba wewe, alafu muombe dua, wewe mtu wa kheri, hutofanya mambo, wewe ni mcha Mungu, usiku mzima maabudu Mwenyezi Mungu, mchana una saumu, saumu yavunja zile shahawa. Sasa afungue kidogo akuone, msalimie vizuri kila kitu, alafu uendelee na ibada zako. Bursisa akaona ni jambo la sawa, manake mimi naingia nitakaa mbali, yeye akae kule, mimi hapa nitafanya, nimsalimie, nichukue niende nimtumikie kidogo, nimletee. Kufanya hivyo polepole, Bursisa akaendelea, yale mazungumzo yakawa yameingia ndani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jicho lafanya zina, zina yake ni kumwangalia yule mwanamke kwa matamanio. Masikio yanazini, kwamba kusikiza ghiba, namima, machafu, ama kuyatumia kwa njia ambayo haridhiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono hivyo hivyo. Bursisa akawa yamjulia maskini, mjulie hali yake, hebu elewa mamake alikufa vipi, babake hali yake ilikuwa ni vipi, ni mtu gani, muulize wale vijana watarudi lini. Zungumza tu kidogo, maskini na yeye hana mtu, ni wewe peke yake, na wewe ni mcha Mungu. Allahu akbar! Alimpata polepole polepole muda miaka mpaka akamwangusha kwenye shimo la kufanya zina. Waliyadhu billah. Ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, zile step zake polepole ukiziona ukaona, inshallah tutaangalia huko mbeleni namna gani tutajilinda na shaitani. Baada ya kuanguka kwenye jambo kama hilo, akawa ni mtu ana imani, ni mcha Mungu, na akawa mwenye kusikitika. Na mwanadamu, kullu ibn adama khata, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kila mmoja, hakuna aliyolindwa. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mitume ndio minal masumin, lakini mwanadamu awe shekhe awe nani, shetani akawa yuenda mbio polepole, akampata mahali atakapo yeye, kwamba wala taqrabu zina, alimleta mpaka kufanya ile zina. Baada ya hapo, yule mwanamke akabeba mimba, shida zaanza kuwa kubwa sasa. Alimpata amtakapo yeye shetani kupata mimba, yeye ameamua kwamba alimkata kabisa, hataki kujua pesa zenu hizi hapa, mimi sitaki, mimi nilifanya madhambi makubwa, nataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, sitaki kujua, sitaki hata kuja hapa, najuta zile shuruti za tauba azifanya. Polepole baada ya muda, bwana mkubwa akamjia tena, akamwambia, unao habari wewe, yule mwanamke alibeba mimba akazaa. Sasa watu wakijua wewe umefedheheka, ukifedheheka ibada yako na mambo yako na kila kitu kitakuwa kimeharibika. Wajua la kufanya nini kumaliza haya yote? Ni kushauri mimi na kupendea kheri. Akamwambia, wewe fanya juu chini, kile kitoto kichukue, nenda mbali kabisa, kiue, yatakuwa yameishia. Wale manake wakija wakampata ndugu yao wa kike ana mtoto, watataka kujua baba ni nani, na watu wakianza kujua wataanza kuzungumza zile rumors ama yale maneno kabla hajaenea. Kitoto bado kichanga kabisa, kimezaliwa, kimbia, fanya bidii haraka haraka, Chukue, nenda mbali ukakiue, yatakuwa yameisha. Wale wakija atampata ndugu yao yuko sawa. Akasema jambo mzuri hili, otherwise mimi nitakuwa nimefedheheka. Watu nikifedheheka atasema huyu shekhe gani huyu, zina, nimezaliwa mtoto haramu na nini. Afadhali ninaona ni rai mzuri. Allahu akbar. Min alkabair. Akafanya zina, akamchukua yule mtoto akaenda naye akamuua, kumuua akamzika. Baada ya kumzika akamwacha, akamwambia wewe ukifanya hayo ni mara mbili, mtoto ulimuua, mama atasikitika, yataisha, na Mwenyezi Mungu utatubia. Inna Allaha ghafurur rahim. Akaona sawa, akakimbia tena, akatubia. Akaenda baada ya muda mrefu akamjia tena, subra na steps, yaenda na yeye khutuwat, ana haraka. Akija tena akamwambia, wewe huyu mwanamke atakuja kuambia ndugu zake wakija, wakijua kwamba wewe ulilala na yeye na ulizaa mtoto na yule mtoto ukamuua, wewe utapata shida kubwa sana. Na kwa hizi shida na kufedheheka hakujaisha bado. Ehe, la kufanya nini? Akamwambia fanya juu chini, huyo mwanamke mmalize, umue, yatakuwa yameisha. Nani amekuona? Hakuna mtu. Ehe, wakija wale utawaambia maskini ndugu yenu alikuwa mgonjwa akawa taabani, nilijaribu kumsomea, nilijaribu kumfanyia yote, lakini akafa, nikamzika. Maskini baada ya muda wale vijana watatu wakaja toka jihadi, wakamtafuta Borsisa, akamwambia wewe sasa umemuua, fanya tauba kwa Mwenyezi Mungu atakukubali. Kumaliza akamwambia wewe, hawa watatu waliporudi wakaja nyumbani, mwanamke hayuko, wakaenda kwa shekhe, kwa Abid huyu, wakamwambia vipi ndugu yetu? Akamwambia niliwatafuta kwa kila njia sikuwapata, maskini alipata maradhi akawa mgonjwa, kumsomea, kujaribu kila dawa, ikafika ajali yake akafa. Maskini wakasikitika, wakamtukuza, Mungu akulipe mema kwa hayo masikitiko yote, na mbio ulikwenda ulikaa na yeye vizuri, Mungu akulipe mema. Akarejea kwao nyumbani. Kazi yake bado yamtaka wapi yeye huyu? Yamtaka motoni. Hadafu yake ni yamtaka motoni huyu Abid. Baada ya hawa kurudi kulala, akaja kwa yule mmoja wao, akamwambia wewe unao habari? Yule shetani, unayo habari wewe? Akamwambia kuna nini? Akamwambia huyo Abid uliomwachia ndugu yenu wa kike alizini na yeye, alafu akazaa mtoto. Alipozaa yule mtoto akamuua yule mtoto. Baada ya kumuua aliogopa kufedheheka, akamuua yule mtoto, akamzika mahali fulani, mpaka location akampa, mpaka GPS map, nenda mahali fulani utampata. Si tu hayo, kuogopa akaona na ndugu yako amuue, akimuua yatakuwa yameisha, atakuwa amewaambia nyinyi kwamba alikuwa mgonjwa na akafa, na ni urongo. Mtoto na mama walizikwa mahali fulani. Nenda kaangalie, najua huniamini, nenda kaangalie, chimba mahali fulani, utaona kama mimi nakwambia ukweli ama urongo. Huyo akiamka amesikitika na hii ndoto. Kumbe bwana mkubwa hakumwacha peke yake, alikwenda kwa wapili akamwambia hivyo hivyo, alikwenda kwa watatu akamwambia hivyo hivyo.
Letu alituambia hapa kusema kwamba watu wanasema kwamba wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye majalis ya kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa alihudhuria. Mbona kuna mtu aliuliza akasema, leo nitawashika mimi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema mukikaa kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhudhuria. Basi ikiwa yuko hapa Mombasa na UK atakwenda vipi, na Amerika, Indonesia na wapi, huyo mtume atakwenda vipi? Kama ni kweli. Shekhe alisema, akamwambia tumwache Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumchukue shetani. Huyu shetani UK na Amerika na wapi na wapi na wapi wote yuafika vipi? Tumwache huyo, tumwangalie malakul maut Israil akitaka kumchukua moja hapa na moja kule na moja hapa na moja pale, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaweza. Ikiwa shetani yaweza na alomwezesha ni Mwenyezi Mungu, ikiwa malakul maut yaweza, kaifa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiweze? Itakuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwako ni ajabu kubwa kwamba mtume hawezi, shetani yaweza. Yeye alitaka kumwaibisha, akawa mwenyewe kwamba akaona haya kabisa, akamwambia wewe, daraja uliomweka mtume chini ya shetani, manake shetani yaweza, wewe unaona mtume hawezi. Mwenyezi Mungu hawezi kumpa pawa, manake kuna mtu yamuota mtume Masri, kuna mwingine yamuota mahali fulani, kuna mwingine yamuota hapa Mombasa, watu kadhaa wamuote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake akwambie, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakaye kuniona atakuwa kweli ameniona. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoe duniani mpaka na sisi tuwe tumebahatika kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu shetani baada ya kwenda kwa wote watatu kuwaelezea kisa kama hichi kilotokea, huyu wa kwanza aliamka akaenda kumwona ndugu yake, akamwambia mimi nimeota ndoto mbaya sana. Nini? Kwamba ndugu yetu huyu bwana amelala na yeye akazaa mtoto, akamuua yule mtoto, alafu akamzika yule mtoto mahali fulani, na ndugu yetu akarudi akamuua, kutaka hizi haya mambo yasijulikane, na akampeleka mahali fulani, akanichallenge, nenda mahali fulani kama humpati. Huyu akasikitika akasema, mimi pia nimeota hivyo hivyo. Watatu akasema, na mimi nimeota hivyo hivyo. Akasema la kufanya ni kwenda hapo hapo kwenda kuchimba tuangalie. Wakienda kuchimba, wakimpata mtoto mchanga alizikwa, na sistao pale pia maskini alikufa amezikwa pale pale. Baada ya hapo kujua kwamba huyu ni katil, ni mzinifu na ni muuaji huyu, wakawa wenye kuregea haraka haraka kutaka kumua, wakamfedhehe mbele ya watu, kuanza kumtandika kama mwizi, kumsalibu kabisa, kumtia kutaka kumua. Na watu wanaua bila kujali. Hakuna mahali kwenye Qur'ani kama kuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema punishment yake ni mambo manne: mwenye kumuua mtu mu'min kusudi, akasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Ya kwanza ni jahannam, la pili khalidan fiha, atakuwa pale milele. La tatu wa ghadiba Allahu alayhi, ghadab na hasira za Mwenyezi Mungu kwa huyo alomuua mu'min. Wa la'anahu, laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na akhira. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Matano haya kwa mtu mwenye kuua mtu mu'min ambayo anasema la ilaha illa Allah. Leo utaona maajabu watu, wallahi subhanallah.
Mara akwambie wakuone kabisa, wasali rakaa mbili umalize pa. Haya ndiyo mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matano aliyesema, na huyu alipatikana na haya matano, manake aliua mtu mu'mina. Baada ya hapo wakawa wenye kutaka kumua, wakaamua huyu zinaa ni kutandikwa mpaka afe, wakamweka kumsalibu, kutaka kumpiga. Baada ya kumpiga wako tayari sasa kumua. Baada ya kwamba wako tayari kumua, bwana mkubwa akaja karibu yake, akamwambia, shimo hili nilokutia ni mimi, mimi ni sheitani. Sasa wewe wauawa, yameisha, kukuweza kukuokoa ni mimi sasa. Akasema la, ile imani yake ikamkataza, huku yatandikwa, huku yapigwa. Akaambia wewe akataa bure tu, kubali maoni yangu yaishie hapa sasa hivi, mimi nitajua namna nitawafanya hawa. Akaambia nifanye nini? Akaambia nisujudie mimi mara moja tu hivi, alafu yaishe, yataishia, alafu utakwenda wewe utatubia kwa Mwenyezi Mungu, utaendelea na amali zako nzuri, utafanya ibada zako, utaendelea na Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, yapenda watu wenye kurejea kwenye kutubia. Baada ya kwamba mambo yamekuwa mengi, kuona karibu ya uwawa, akaambia sasa nifanye vipi na mimi ni hivi? Akaambia nisujudie tu kidogo hivi kwa kichwa na alafu yataisha. Kufanya hivyo wale ya kuendelea yuko kwenye sujudu kumsujudia shetani, akaendelea kumtandika mpaka akafa. Akafa. Mufassirina alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututahadharisha na kisa chake, akasema ndizo aya tuliosomewa, kamathali shaitani, mfano wa shaitani, idh qala lilinsani kfur, nisujudie mimi. Si alimwambia kufuru? Wakati huo wewe kumsujudia, wa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, nisujudie. Akakubali kumsujudia. Falamma kafara, baada ya kwamba amekufuru, roho yamtoka, qala inni bari'un minka, mimi sikujui, sitaki kukujua. Roho ikamtoka hivyo hivyo. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rabbul alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hiyo hiyo kwenye suratul Hashr akasema, fakana aqibatahuma, hawa wawili shetani na Barsisa, annahuma fi nnari khalidaini fiha, watakuwa milele motoni. Wadhalika, hivyo hivyo, jazau dhalimin, makafiri, adhalimin, almushrikin, hao pia na wao watakuwa ni hivyo hivyo. Sheitani, ayuha alahbabu fillah, ana khutuwat, yuanda na wewe polepole, yuakuingilia kwa njia mbalimbali, hana haraka. Kisa kama hicho cha Barsisa, sheitani kama sisi yuatuingilia vipi? Ikiwa ni mtu alim, yuamwingilia kwa njia zake, yuamghurisha na ile elimu yake. Insha Allah wewe utakuwa famous, watu wote hawa wote wakutegemea wewe, wewe utaitwa shekhe, wewe utatangulizwa, mimi ni mufti, mimi ni hivi na hivi. Amghurishe na yale mambo ya dunia mpaka apate. Ikiwa ni mtu mwanafunzi, atamwingilia kwa njia za kasal, awe mvivu, asitaki kusoma. Taswif, mimi nitafanya alafu nitahifadhi alafu nitafanya tena. Kila mmoja ana njia yake mwingilia. Ikiwa wewe ni tajiri, atakuingilia kwa njia ya kutaka ukarimu, generosity, ujulikane kwamba mashaallah, ria, kwamba ujionyeshe kwa watu. Ikiwa wewe ni sultan, wewe ni mkubwa kwenye uaminifu wako, akutie matata, ufanye khiana, ufanye dhulma, umdhulumu huyu, uchukue ya haya, mfunge huyu, muue yule, yuakuingilia kwa njia mbalimbali.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa kwanza wenye kuhesabiwa na kupelekwa motoni ni watu sampuli tatu. Ni yule ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa taufiki kwenda kwenye jihadi, na kwenda ni jambo la kheri, lakini sheitani akafuatana na yeye, akaenda mbio na yeye mpaka kutaka kupeleka motoni, na akapata kupeleka motoni. Kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, baada ya kwamba nimekupa taufiki, umekwenda, ulikufa vipi? Akaambia, mimi nilipigana kwa ajili yako ya Allah, dini yako na kalima yako ya Allah. Akaambia, kadhab, umezungumza urongo. Akaambia, ulikwenda pale kwamba watu waseme wewe ni shujaa, na walisema ulifanya kwa ajili ya watu, watu walikusema kwa vizuri, yameishia hapo hapo, mchukueni mumpeleke motoni. Wa pili mwenye kupelekwa motoni ni nani? Ni mtu alipewa elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani na elimu, akawa mwenye kufundisha, kufanya na nini, lakini kutaka jaa za dunia, ghururi dunya wa hutamu dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia kwamba nimekupa neema kama hizi, ulizitumia vipi ya Allah? Kwenye kheri, kwenye khutba, kwenye hapa na pale, nikawa nimefanya. Ataambia kadhab, umezungumza urongo. Wewe ulikuwa nia yako ni utangulizwe mbele, nia yako ni kwamba watu wakuone, nia yako watu wakuheshimu. Uliyapata hayo, yameisha, mchukueni mpelekeni motoni. Alipata kwenye njia ya riaa ama jaa. Watatu ni mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa senti, na watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa, akatumia kwenye hasad. Waambiwa watu wawili unakubaliwa kwenye dini kutamani kuwa kama wao. Hasad ni kutaka neema imwondokee mtu upate wewe, lakini kutamani ya Allah umzidishie yeye na mimi pia nipate, kwa mambo mawili, ama kwa elimu yake mtu yuatumia ana al-layli wa atrafa an-nahar, na ama kwa mali yake yatoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya na mimi ya Allah ungenipa ningekuwa kama huyu, na mimi ungenipa elimu ningefanya kama huyu. Sasa shetani ana njia zake na stepu zake na mipango yake. Huyu tajiri ataulizwa baada kwamba nimekupa neema kama hiyo ya mali, umeitumia vipi? Ya Allah kwenye mambo ya kheri, ya Allah kwenye mambo ya sadaka jaria, ya Allah maskini nani. Kadhab, utaambiwa kwamba umezungumza urongo, mchukweni. Wewe ulitaka watu wakuseme kwamba wewe ni karimu, kwamba wewe ni mwenye kutoa, ni mwenye kupenda kutoa na nini, ha? Na ulisema, watu walikusema hivyo, yameishia hapo, una chochote, mchukueni na mumpeleke motoni. Shetani kwenye mipangilio yake kutaka kutuharibia, stepu zake, ana njia tatu ya kuingilia. Ya kwanza, jambo yuajaribu juu chini akukataze kulifanya. Kama mfano ni swala, atafanya juu chini usiswali. Umemshinda ukawa mwenye kuswali, atakuja mbio juu chini ile swala. Sasa roho ya sala ni khushu, akuharibie ile khushu, aende mbio kuharibie, akutoe kwenye sala, uwe hata hujui uko wapi, mwili uko hapa, roho na moyo uko mbali kabisa. Na hiyo ndio hali ya wengi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu. Sasa ikiwa ameshindwa kukukataza jambo la kheri, yuaja kwa njia nyingine kuregelea kutaka kuiharibu ile kheri uliyoifanya, atakwambia mashaallah, wewe kwenye sala zako mashaallah, wasali, wafanya, watoa, mashaallah, eh? Toa toa, watu wakuone bana, toa ni kheri nini, tanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda, toa. Atakuja kwa njia ya riya. Ya kwanza atakuja an yamna'aka min al-amal, Kukataza lile jambo kulifanya la kheri, ameshindwa kulifanya, nitajiharibu vipi kwenye riya? Kama hawa watatu leo tuliowataja, shahidi ni alim, ni tajiri, wote aliwaharibia kwa ajili ya hiyo kutaka watu wawajue riya. Amali walizofanya zote zapeleka watu peponi, lakini shetani akaingia akaziharibu zile amali. Ikiwa ameshindwa kwenye njia kama hiyo, yuaingia njia nyingine, ujub, kujiona alhamdulillah, mimi kwa siku nasoma juzu kadhaa, mimi alhamdulillah, mwenyewe hatazungumzi na mtu, mimi kila tahajjud huamka bana, alhamdulillah, mimi kwenye sala zangu mimi sala zote siwachi, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, mpaka kuangushe akutakapo. Ukianza kujiona mimi nani kama mimi, wale hata kusali wasali, mimi tahajjud ni mimi, safu ya mbele ni mimi, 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 mpaka amekupata ile amali atakuwa amekuharibia. Ile riya ni hatari ndugu zangu, arriyau shirkul asghar. Ndio shekhe letu akisema, moja aliingia msikitini yasali sunna, akimaliza yasali tena, akimaliza yasali tena, lakini nia yake kumbe si kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia yake ni watu kumjua. Walikuja watu wakakaa karibu na yeye, akasema mashaallah, na yeye yuko kwenye sala, mashaallah, yasali sunna sana huyu, kila ukimwona yuko kwenye sunna. Akafungua sala akasema si sala sunna peke yake, pia na saumu za sunna siwachi, ni pia hivi nafunga. Subhanallah, akawa amemharibia tayari kwa njia ya riya. Ayuha alahbabu fillah, kuchunga wakati, kuna akhuna na Sheikh Sayyid Bayad ambayo shekhe alituamrisha tupate kusaidiana hii gari tuipeleke, si kama wao hatuwezi. Inshallah siku moja na Mwenyezi Mungu atufikishe, atupe elimu kama daraja zao, lakini inshallah sisi kujunufaisha sisi na kidogo ambacho kitakuwa kimewafikia inshallah taala kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwe chenye kunufaisha. Akhuna yuko hapa inshallah. Njia za shetani, namna gani tutajilinda na hizi kaid za shetani, tutajilinda na hizi khutuwati shaitani, manake ni adui mkubwa. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mumfanye ni adui yenu, mumjue kwamba ni adui yenu. Hiyo inshallah darasa nyingine, namna gani tutajilinda na shetani, njia gani nyingine mpaka huko peponi na motoni na mambo vile yatakuwa yamegawanyika. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumekosea mahali popote ni kwamba bado ni wanafunzi na bado elimu yetu ni chache. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukundulie kwa baraka zenu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku nyakati kama hizi za watu wa kheri wote hupatikana kwenye msikiti. Hapa umekaa wewe wapata thawabu za i'tikaf, ukitia nia kwamba umekaa hapa ni majalisu dhikr, na umekaa hapa malaika wamekufunika, umekaa mahali kama hapa, itakuja siku ya Kiyama iwe juu ya mizani ya hasanati zako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotukusanya mahali kama hapa patukufu ndani ya nyumba yake, atukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdausi al-a'la fil janna, atutatulie mambo yetu, atupe khairati dunya wal akhirah insha Allah. Nasalu Allah al-karim an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Bifadl subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah baada ya adhana darasa itakuwa inaendelea na ndugu yetu na shekhe letu Sheikh Fayadh, jazakumullahu khair.